Please stay away from me in heaven. Kaa mbali kabisa. Kaa huko kwa kona, kwa keja yako. Usikae because huko watu wanaharibika.
Hallelujah.
Na kwa sababu katika hii kuharibika there is our healing. Kwa hii kuharibika there is our restoration. Kwa hii kuharibika our destinies are restored.
Amen. Hallelujah.
Hey!
Yes.
Hey!
Asante Yesu. Hallelujah.
Hey! Hey! Yeah, yeah, yeah. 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 Ah! Right. Ay, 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 ay. Yeah, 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 yeah. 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 Ah!
Hallelujah.
Yeah. Mm. Whew, hallelujah. You know what, Holy Spirit? I want to just be here. I'm not going home. I want to stay here.
Nataka niwe tu hapa, sitaki kwenda nyumbani.
Let's build a house here.
Jenga tu hapa hema
So that we just stay here.
ili tukae tu.
Whew, it is a good thing to be here.
Ni vyema kuwa hapa.
You can sit if you must sit.
Unaweza keti kama ni lazima,
Amen. But you can stand if you want to stand.
na ukitaka kusimama pia unaruhusiwa.
You have a choice.
Uamuzi ni wako.
This is your father's house.
Hii ni nyumba ya Baba.
You can sit or you can stand.
Na sasa simama au keti.
Now you can go. Bless you. You're blessed, guys. Hallelujah. You're great. Good to see you again. Hallelujah. Thank you. Thank you. You are wonderful people. You came early. The Lord bless you. We love you so much for your commitment.
Napenda sana kujitolea kwenu.
Amen.
Amina.
It's good that you're here this morning.
Ni vyema mko hapa asubuhi hii.
Good to see you this morning.
Ona leo.
Hallelujah.
Amen.
The Lord has been so good
Bwana amekuwa mwema, amekuwa wa neema.
and so gracious. Good to see you back.
Asante mchungaji.
Najua alikuwa R and R. Tusalimie.
Alikuwa Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kurudi nje kwa muda. Nilichukua sio likizo, likizo nusu. Nilikuwa nafanya kazi nikiwa nyumbani, lakini nashukuru Mungu, watu huko ni wazima, kanisa huko inaendelea vizuri. Ninafurahi kurudi nyumbani. Asante, barikiweni.
Amen. Yeah, anaenda kanisa ile ilitukuza. When we were young men, huko ndio tuliendanga church.
Yeah.
Faith Church. Bungoma na Kanduyi. Huko ndio tulikulia. Hakuna haja kudanganya.
Amen.
Where there was the only fire ilikuwa huko kwa Mzee Mayeku.
Amen.
Huko ndio tuliendanga ibada.
Yes.
So anakuanga huko. Lakini akiwa hapa anakuaga hapa. We bless God.
Amen.
Amen. Mchungaji, najua umekuwa off kidogo, lakini naomba tu tusalimie sababu ulishikika soi sana. Lakini at least ukija hivi kuja tusalimie. Huyu pia ni mchungaji, naona anakaa hata kama anashika choka. Amen.
Praise the Lord. I'm called Solomon Buyela, assistant pastor at Deliverance Church Soi, among the pastoral team. God bless you.
Amen.
I'm around.
Yeah, anakuwa mchungaji. Kwa hivyo the reason why ako very strict. No ni no, yes ni yes. Hakuna kombo kombo sababu ni mchungaji hapendi vitu kombo. And so we thank God for the TSC office. Naomba ukuwe director tu sasa. Sababu kumenyoroka, kumetengenezeka. Hakuna hii vitu naambiwa ati ulitembeaje? Naambiwa nimetembeaje? Okay, sorry. So God bless you for doing a great work pale. Kunyorosha. Keep on being strict. Don't make friends. Make a few enemies, but do the right thing. And God shall bless you.
Amen. Amen.
Amen. Thomas, it's good to see you. My brother Thomas, Bwana. Yawa.
Kuja bwana unisalimie bwana. Hey, mtu wa Mungu.
Amen.
Good to see you, my brother. After a long time. Hey, hallelujah.
Amen.
See you bwana. Asante kukuja huku. Si utusalimie tu bwana, tusikie tu huko nyumbani sababu tumekumisi yani. Ile kukumisi ile kabisa yani. Hallelujah. It's good to see you back.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you alive?
Amen.
Are you alive? Just give God a big praise. Hallelujah.
Amen.
Amen. I'm glad to be here. This is my, I think, the third year. Nimekaa kama miaka 3 sasa na nimekuwa mbali kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilitoka nikaenda nyumbani, but I've seen a lot of change. I feel blessed to be here. Dad, I thank you so much for the help, for the prayers and everything that you have offered to me and to my family. Bwana asifiwe sana. Kipindi ambacho kimepita nimekuwa na hali ambayo haikuwa hali mzuri sana, but God has seen me through. Bwana asifiwe sana. There is God of miracles who can help somebody to come out of the pit. Bwana asifiwe. So I'm glad niko na, I'm not a visitor here. Mimi si mgeni kweli. I feel that I belong to this place. Bwana asifiwe. Okay. Niko na my wife is here. Yeah. Hallelujah. She is my wife here. Bwana asifiwe sana. Eunice is my wife. And Maxwell. Maxwell is not here today, but he is one of you, isn't it? So he is my son, my first son, my firstborn. I have another son, Innocent, who is around 12 years old now. I left him there at home. She is at boarding school. Bwana asifiwe sana. Si ndio Mungu abariki. Nimekuja kutembea lakini I don't know. Wangi wameniuliza si ndio unakuja kustay? Lakini I don't know. And God knows. So God bless you. I love you so much. Amen.
Amen. It is well. Karibu sana. Nashukuru Bwana. Situmkaribishie kwa Thomas Maze. Yaani ndio kumkaribisha baada ya miaka si tatu. Thomas sio tatu, inaelekea tano. Mimi najua. It's almost 5, but I thank God for his mercy. Amen. We are doing praise part 2, and God is good.
Tunaangazia sifa sehemu ya pili.
I was overtaken last week. I wanted to do 3 points last week, but the senior pastor of the church he took over.
Mchungaji mkuu wa kanisa ile akachukua usukani, sikumalizia vile nilitaka.
I did not finish my notes the way I planned.
Sikumaliza vile nilikuwa nimepanga.
We talked about, we looked at point 2.
Pointi ya pili tuliangalia
What happens when we learn to praise God?
kinachofanyika tunapomsifu Mungu.
We say that number 1,
Tusema kwamba jambo la kwanza,
praise brings the kingdom of heaven here on earth.
sifa huleta ufalme wa mbinguni hapa duniani.
And surely, surely, the kingdom of God
Na uhakika hakika ufalme wa Mungu ilishuka hapa.
came down last week. Oh my goodness, the kingdom of God came down in both services.
Ufalme wa Mungu ulishuka katika ibada zote mbili.
And God spoke to us.
Na Mungu akatunenea
He said, seasons are changing.
kwamba majira yanabadilika.
That was a very clear word.
Ilikuwa ni neno wazi.
And that it came right from the throne of heaven.
Lilitoka tu mbele ya kiti cha hema ya Mungu.
And this week, I know there are testimonies.
Na juma hili ninajua kuna ushuhuda.
Maybe when I finish, I will allow at least a testimony or two.
Ninapomaliza nitaruhusu mmoja ama wawili watoe ushuhuda.
I am sure there are things God has done this week.
Nina uhakika kuna mambo ambayo Mungu amefanya hata maishani mwangu.
Even in my life, I have seen miracles this week.
Nimeona miujiza juma hili.
Heaven has gone with me.
Mbingu imenenea.
Oh my goodness. And so we read Matthew 6, 9 to 11.
Tusoma Mathayo 6 9 hadi 11.
Maybe just for a review, as a foundation, before I go to the third point,
Tuweke tu msingi kabla tujaenda
it's good to do a foundation.
ni vizuri kwa kuweka msingi.
In this manner, therefore, pray, Our Father who is in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done in this place as it is in heaven. That's a very powerful scripture.
Ni andiko la nguvu.
When I got a revelation of that thing, I discovered that this is powerful.
Nilipopata ufunuo wako nikajua kwamba ni ya nguvu.
But he says, when you pray,
Kwamba mnapoomba
don't just pray.
msiombe tu,
Begin by praise.
muanze na sifa.
Begin by thanksgiving.
Anza kwa kushukuru.
Build your relationship with God.
Jenga uhusiano wako na Mungu.
When you're praying for 1 hour,
Unapoomba kwa saa moja hivi,
you can do thanksgiving 25 minutes or so. You will discover that the rest of the 40 minutes or 35 go. But
ukichukua muda wa 25 dakika kwa sifa, huo muda mwingine utaona kwamba mambo yatakuja.
yes. Because when you begin your prayer by ngarakana, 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 beko, yani nisaidieko, nipeeko, nisaidieko, nipeeko.
Unapoanza maombi yako kwa mambo yako,
If you begin prayer by asking,
ukianza maombi yako kwa kuomba,
you just lost direction.
unapoteza mwelekeo mara moja,
You have not built a relationship with our Father.
kwa sababu hujajenga uhusiano wako na Mungu.
Hallelujah. So that's how it begins.
Amen. Hivyo ndivyo tunavyoanza.
Bwana asifiwe.
Amina.
If you understand that secret,
Unapoelewa siri hiyo,
your relationship with God shall be enjoyable,
uhusiano wako na Mungu utakuwa ni wa kufurahisha, wa kupendeza.
beautiful,
Itakuwa mzuri,
harmonious, fantastic.
itakuwa iliyo tamu, ya ajabu,
Which adjective? Yani itakuwa tamu tu uombe. Mpaka naambia wewe umalizi, because you are having good time with the Holy Spirit.
sababu uko na wakati mzuri na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amina.
And so we looked at the atmosphere of heaven.
Tukaangalia mazingira ya mbinguni.
Revelation 4 and Revelation 5.
Ufunuo 4 na 5.
That the angels never stop.
Malaika hawakukoma,
And even now they don't stop.
mpaka sasa hawajakoma, hawakomi.
Na hawakomi. Eh? Na hawatawahi koma.
Amina.
Hallelujah. They sing the same song.
Wanaimba wimbo mpya, mtakatifu, mtakatifu,
And a new song. Holy, holy is the Lord God Almighty, who was, who is, and who shall be.
ambaye ni Mungu mtakatifu mkuu, ambaye alikuwa, aliye sasa, na ambaye atakuwa.
Blessed is the Lamb who sits on the throne to receive glory, honor, worship, praise, and every good thing.
Abarikiwe ni mwana kondoo ambaye anakaa katika kiti cha enzi, ambaye utukufu wake, heshima, ibada, sifa na mambo yote ambayo anapokea,
He deserves all the praise.
anastahili yote sifa.
The 24 elders and the 4 living creatures.
Wazee 24 na viumbe wenye uhai wanne.
By the way, there are almost 4 choirs.
Mbinguni kuna aina nne za kwaya.
The choir 1
Ile kwaya ya kwanza
is the 4 living creatures.
ni ile inayoongozwa na viumbe wenye uhai wanne.
Aha. That's choir A.
Hiyo yani ya kwanza.
They say, holy, holy, holy
Wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu
is the Lord God Almighty.
ni Bwana Mungu mkuu.
Wewe ndugu utaandikia kwa keyboard. Utaandikia tu hapo, andikia tu notes zako hapo. Sababu ni kiroho akiamuka hajalala, lakini akisikia afanye kitu utakaa tu hapo. Wewe andikia hapo notes. Tutakuwekea meza yako hapo. Hata kama ni juice unakuwekea tu hapo. Sawa, hakuna, kila mtu na ofisi yake. So the choir 2 is the elders.
Kwaya ya pili ni wazee wa 24 walio na taji.
The elders. Was it the 24 elders who have crowns. Bible says, you see the 4 living creatures declaring praise.
Biblia inasema wanapoimba wale wenye uhai wanne wanaanza kusifu, wanainama, wanatoa taji zao
They bow down, remove their crown, and sing the same song.
na wanaimba wimbo huo
To him who sits on the throne and unto the Lamb.
kwa yule ambaye anakaa kiti cha enzi. Amen.
To him who sits on the throne and unto the Lamb. To him be glory and honor and beauty and praise and worship forever. So they join in the choir. That's choir 2.
Hiyo ndiyo kwaya ya pili.
Hallelujah. Choir 3.
Kwaya ya tatu,
10,000s
watu 10,000,
of angels. 10,000s times 10,000s times 10,000s times 10,000s.
malaika 10,000 mara 10,000 mara 10,000 tena mara 10,
Uncountable.
ambao huwezi hesabu sasa.
Now choir 3 becomes bigger and mega.
Hiyo ya tatu inakuwa kubwa sana.
Woo! The choirs keep growing.
Inaendelea kukua.
Choir 1 is 4 members.
Ya kwanza iko na watu 4.
Choir 2, 24 members.
Ya pili watu 24.
Choir 3, uncountable members.
Ya tatu ni wale ambao hawahesabiki, idadi kubwa.
10,000 times 10,000 times 10,000 of angels.
Idadi kubwa sana ya malaika.
They join the same song.
Wanaungana katika wimbo huo.
And choir 4.
Na kwaya ya 4.
Somebody say choir 4.
Mtu aseme kwaya ya 4.
Hiyo lazima nikuje hii. Choir 4. Choir 4 is the trees, all the mountains, all the hills, all the valleys, all the human beings in the world, the donkeys, the cattle, whatever, the birds, the fish, the waters, the land, everything, everything that has breath.
Kwaya ya 4. Kwaya ya 4 ni vitu vyote, maumbile yote ambayo iliyo na uhai.
Now that is the mega, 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 mega choir.
Hiyo ndiyo kwaya kubwa sana.
Choir 4 is mega, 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 mega.
Hiyo ndiyo kubwa sana.
Hey, it is not explainable.
Haielezeki.
You think trees don't praise?
Unafikiri miti haisifi, haitoi sifa?
I am telling you the truth.
Nakuambia ukweli.
Can you tell your neighbor, usipoimba miti itaimba? Oh, come on. Ambia jirani, usipoimba miti itaimba. Ukijifanya unafunga ulimi yako, miti itaimba. Hey, we. Ukifanya unajifanya kama you are a spectator. Miti itaamka na imbe kwa nafasi yako. It shall sing in your place. One Friday, mi nilidhani hii ni mchezo. One Friday nilipotoka hapa nikaenda nyumbani. Alafu nikalala na nikaletwa hapo kwa spirit yangu. My spirit came back to church. And there was a tree here. The tree was saying hallelujah, hallelujah. Nikasikia, hii ni mti inaimba, inaimba hallelujah, hallelujah. Nikasema na hizi ni mti, nikaambia hata mti inaimba. The tree was here singing up down. Nikasema mlipokuwa mkiimba hiyo Friday worship, the trees were singing with you. My goodness, my goodness.
Amen. Amen.
Niliamka usingizi nikasema, we Mungu ni wa hata miti inaimba. Kwa hivyo mimi nisipoimba, the trees will outsing me.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio Ron Kennedy akasema, I don't want the creatures to outworship, outsing me. I would rather outsing them. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Is somebody in the house?
Je, kuna mtu ndani ya nyumba?
And we said that number 2, praise activates the gifts of the Holy Spirit.
Jambo la pili, sifa ya Roho Mtakatifu.
And surely, the gifts were activated last week.
Vipawa hivyo tuliviona vimechochewa juma lililopita.
There was prophecy in the house.
Kulikuwa na unabii ndani ya nyumba.
There was word of knowledge in the house.
Kulikuwa na neno la maarifa.
The gifts were surely activated.
Vipawa vilichochewa.
Even today, the gifts shall be activated in the house.
Hata leo vipawa hivyo vitachochewa katika nyumba.
And we say there we have the gifts of power,
Kuna vipawa vya nguvu,
vya nguvu. So we have faith, miracles and healing. Faith, miracles and healing.
imani, miujiza na uponyaji.
Yes, those are power gifts.
Hizo ni aina ya vipawa
When they are activated,
vinavyochochewa. Uponyaji
oh my goodness, becomes our food.
inakuwa ni chakula chetu.
Thank you, Jesus.
Amina.
Hallelujah. Healing becomes our food.
Uponyaji unakuwa chakula chetu.
Healing becomes our food.
Unakuwa chakula chetu.
Hallelujah.
Amina.
You know, when I was in somewhere,
Kwa mahali kaanza kuomba.
I began to pray. And I had an attack in the spirit.
Nikaona roho ya kunivamia.
I don't know what was wrong with that room.
Sijui kulikuwa na shida gani kati.
I woke up at 3 to pray.
Akaamka saa 9 kuomba.
I had 2 attacks. But I don't want to scare you. But I thank God. But around 5,
Kufikia saa 11 nikapata upenyo.
I had a breakthrough.